Yes, mambo huyu mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile zote ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Na leo moja kwa moja tunaelekea mpaka viunga vya Next Level, tunakutana na msanii Rayvanny Vanny Boy ambaye tunamfahamu back in the days alikuwa kupitia label WCB Wasafi, lakini kwa sasa hivi bwana Rayvanny anazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii akiwa ni mmoja kati ya msanii ambaye tunafahamu alifanya show kule Albania na akafanikiwa kujaza watu takriban 30,000, uwanja ambao unaingia watu takriban 30,000, yani alijaza wazungu kibao, na ni moja kati ya show ambayo ilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna wengi ambao wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba Rayvanny asijisifu kwa sababu ni show ambayo amealikwa showman, mwenye show ambaye alianzisha ile show anaitwa Maluma. Maluma tunafahamu jamaa alikutana na Rayvanny kupitia remix ya Tetema, moja kati ya nyimbo ambayo imempeleka sana Rayvanny kimataifa. Sasa kutokana na zile comment kutoka kwa wadau wa mziki ni kama vile zilimkera Rayvanny Vanny Boy na kuona kwa namna moja ama nyingine mabraza kutoka nchini Tanzania awasamini mchango wa wasanii kutoka nchini Tanzania. Sasa leo tunafahamu Rayvanny alikuwa kule Mbeya. Mbeya tunafahamu ni kwao, Mbeya City, Green City, na amepata mapokezi makubwa sana kama tunavyoona, bonge moja la show, lakini way ambavyo amepokelewa ni unyama kabisa. Na Rayvanny ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba na hii tena nimealikwa, ni kama vile anaendelea kupigilia msumali. Sasa siko peke yangu hapa, tupo wawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna discuss kwa kina kuhusiana na jambo hili hapa. Bana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Kama kawa.
Ah, fresh kabisa. Niambie.
Bana, safi. Bana, moja ya jambo kubwa sana ni kuhusiana na show ambayo alifanya Rayvanny kule Albania na kufanikiwa kujaza uwanja ambao unakadiriwa kuwa na space ya watu takriban 30,000 na wote wamejaa, means kwamba ilikuwa sold out. So ilizungumza sana, kuna ambao ameenda mbali zaidi na kumkosoa kwamba show ilikuwa sio yake, asijisifu sana. Nazungumziaje kuhusiana na lile?
Ah, Rayvanny sio mara ya kwanza kuona anafanya kitu kama hicho. Tumeona mara nyingi sana akiwa anaalikwa huko nje, alifanya show yake ya Tetema nadhani. Remix ya nyimbo ambayo alifanya na yule msanii, mwisho wa siku alijaza vile vile. Na mwisho wa siku aliweza kuimbisha wasanii kama unavyoona pale kwenye jukwaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye show za nje nadhani amepita wasanii wote wa hapa Tanzania. Ni mtu ambaye amefanikiwa zaidi kwenye show za Tanzania ambazo ni nje ya nchi. Kwa hiyo Rayvanny ni level nyingine sasa hivi kabisa kama anavyojiita next level. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua anachokifanya.
Unahisi ni kwa nini kwa Tanzania msanii anapokwenda kufanya show nje na akifanikiwa kwa asilimia kujaza watu, lakini bado maneno ya kumkosoa yanakuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii? Ni kitu gani ambacho kinatusibu sisi wa Tanzania? Ni wivu wa maendeleo ama ni kitu gani ambacho unakiona kupitia game?
Nadhani ni mashabiki ambao hawajui wanachokifanya, ni mashabiki ambao hawajui game la Tanzania ni la wapi. Kwa hiyo huwezi kulaumu, kila mtu anajua anachokifikiria kichwani kwake. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu shabiki kucomment hivyo, lakini pia ilionekana ni kitu ambacho kimemuuzi Rayvanny mpaka akaja kujibu hicho kitu. Sio yeye tu, mashabiki wengi sana walicomment kuhusu show yake ambayo alifanya. Kwa hiyo muda mwingine msanii asiangalie kitu ambacho shabiki ana comment, aangalie yeye ametarget nini ili aweze kufika sehemu fulani. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi.
Na leo tunafahamu kwamba jana alikuwa kule Mbeya Green City na akapata mapokezi makubwa sana.
Ndio.
Ukitazama video utaona ni jinsi gani ambavyo mashabiki wameshow love kwa msanii Rayvanny Vanny Boy. Ni Rayvanny ni msanii wa aina gani? Anazungumzwa sana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So linapokuja suala la show, anakuwa ni msanii wa aina gani?
Kwanza Mbeya nadhani ni nyumbani kwao kama sijakosea. Kwa hiyo watu walikuwa wamemisi muda mrefu sana hawajamuona. Kwa alivyoenda kufanya show kule, kila mtu alikuwa na hamu ya kuweza kumuona. Kama unavyojua alitoka kufanya show yake huko nje ya nchi akajaza. Vipi Tanzania aende kufanya tena nyumbani kwao asijaze? Kwa mapokezi yalikuwa makubwa kama mnavyoona hapo kwenye video. Ni kitu ambacho kwake yeye kinamuongezea nguvu kutafuta kitu ambacho alikuwa amekitarget kama unavyojua. Na pia baada ya kuwa amepokelewa kwa mapokezi makubwa, ametupa dongo kwa mashabiki ambao wanasema kuwa analikwa. Lakini ni show nzuri ambayo ameifanya. Kama ulifuatilia show yake ambayo alifanya jana, ni bonge la show. Kwa hiyo ni kitu ambacho namwambia akaze mwendo, mwisho wa siku atafanikiwa, atafika ndoto zake ambazo amejiwekea.
Baada ya kumsema kwamba asijisifu sana, ile show alikuwa amealikwa, so sio show yake ambayo aliweza kuiandaa. Rayvanny alitumia ukurasa wake wa Instagram ni kama vile kukerwa na kuwajibu baadhi ya watu. Rayvanny amekuwa ni mtu wa kupenda sana kujibu kupitia mitandao ya kijamii. Unahisi ni identity nzuri kwa level ambayo amefika kujibu kila kitu ambacho kinazungumzwa?
Kwa msanii sio vizuri. Kwa msanii, kwa sababu kila mtu tunarudi Tunarudi pale pale, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu shabiki anaamka tu siku hiyo yupo ana mudi mbaya, anaamua tu kujibu chochote ambacho anafikiria yeye. Kwa hiyo ukiamua kila siku kujibu mashabiki, kama unavyojua Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wana mashabiki wengi sana, wana mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia, lakini pia ana wapinzani. Sio kila mtu anakupenda kwenye hii dunia. Kwa hiyo wakati ukiamua kujibu comment, unaangalia na comment gani utaijibu, kwa sababu ukiamua kujibu comment zote utakeleka, utauzika kweli, kwa sababu kuna watu wengi sana wana comment kwenye page ya Rayvanny. Wasanii wote si washauri kujibu comment ya kila msanii, lakini kuna comment baadhi unaweza kuzijibu kulingana na wewe unavyofikiria wewe, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake ambayo anakuwa nayo.
E bana, kuna comment baadhi ukiwa kama superstar unaweza kujibu, lakini sio kila aina ya comment ukikutana nayo kupitia page yako unajibu, kwa sababu kuna comment nyingine bana zinakuja kwa lengo tu la kukukera na kukutoa kupitia mchezo ili uweze kupagawa kabisa, na ndio kitu ambacho kimeonekana kwa msanii Rayvanny Vanny Boy baada ya kufanya show kule nchini Albania na show kutrend kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Ni kama vile kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kumwataki na kudai kwamba bana, usijisifu sana kwa sababu show yenyewe tunajua kwamba umealikwa, wewe ulikuwa ni mgeni mwalikwa kupitia show ile pale. Ingekuwa ni show ambayo umeiandaa mwenyewe mwanangu, ungetamba kinoma noma. Sasa ni moja ya kitu ambacho kimeonyesha kumkera sana Rayvanny Vanny Boy. Ametumia ukurasa wake wa Instagram kujibu baadhi ya mashambulizi kutoka kwa wana ambao wamekuja kumudisa track kupitia hii ambayo ilikuwa ikionekana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Rayvanny bwana, linapokuja suala la international anakuwa na namba zake hizi, na wengi wanadai kwamba kufanya kazi na Maluma. Maluma ni moja kati ya msanii ambaye ana jina kubwa sana mambele huko. Inawezekana hii ndio sababu ya kupelekea Vanny Boy kuweza kushine kinoma noma mambele. Lakini tunafahamu pia Rayvanny alisha kuimba na Jason Derulo kutoka kule nchini Marekani.
Ni mtu ambaye amekuwa na nyota na wasanii wakubwa wa nje. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao hapa Tanzania wanawakilisha taifa letu vizuri sana kwenye matamasha ya nje, na amekuwa na bahati sana kualikwa kwenye show za nje. Kama unavyojua bwana, Rayvanny akienda kufanya show yake, lakini pia watu wanasema kuwa inaweza kuwa ni lugha. Wanakwambia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanaongea Kiingereza proper, anaongea Kiingereza kizuri. Kwa hiyo inaweza kuwa ndio sababu ya kuwa anaamsha sana kwenye matamasha ya huko nje. Kwa hiyo akaze tu mwendo, mwisho wa siku anaweza kufikia ndoto zake ambazo amejiwekea.
Yes bana, kazi tu mwendo, end of the time atafika kupitia ile mapo ambayo watu wengi wanatamani kuiona kwa wasanii wetu wa Afrika kuingia kupitia categories kubwa, lakini pia ngoma zao kupigwa kupitia sehemu kubwa, si unanielewa? E bana, mimi ni Jackson Jabele Bizmani na kuweka safi kabisa, na hii hapa ni BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile story ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii ya kibongo, lakini pia tunavuka boda na kupeleka unyamwezini kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupitia mipaka ya Tanzania na unyamwezini kwa ujumla. Po, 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 po.